Almustami'u lilquran sharikun lilqari fi kulli harfin hasana walhasanatu bi'ashri amthaliha. Kwa hakika anapoisikiliza mtu Qur'ani inaposomwa, basi naye pia ni mshirika kwa thawabu sawa na yule anayoisoma hiyo Qur'ani. Kwa kila jema moja hulipwa msomaji, basi na kila mwenye kuisikia harfu moja hulipwa thawabu 10 ndani ya kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akhukum fillah Koudra Abdoul, ndugu yenu katika Uislamu Koudra Abdoul kutoka nchi ya Ufaransa. Nimependa kuchukua fursa hii ya kuwaalika Waislamu wote katika nchi hiyo ya Burundi, kadhalika na Waislamu wanaoishi nchi ambazo ni kando kando ya Burundi. Ni tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2024. Kuna nini? Kuna msimu wa 4 ambao ni mashindano makubwa ya Qur'ani yanaandaliwa kila mwaka na Frères et Sœurs Musulmans pamoja na Halaka Swahili. Mwaka huu watakuweko mashekhe wengi katika nchi hiyo ya Burundi. Kadhalika mgeni rasmi atakuweko ni Sheikh Nuruddin Kishki. Mnakaribishwa Waislamu wote, ni saa 1 asubuhi bila kiingilio, bure kabisa. Ni aibu kwako wewe unaoishi Burundi kukosa kuhudhuria mashindano makubwa hayo ya Qur'ani. Eti Sheikh Nuruddin Kishki anakuja kuisikiliza Qur'ani, wewe ubaki nyumbani. Wataalamu wanasema la charité bien ordonnée commence par soi-même. Ionesheni nguvu yenu, umoja wenu, mshikamano wenu kunako kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Qur'ani, msingi wa imani, mwongozo wa maisha.